Njugu kula moja moja. Eh? Na za leo zimepikika zinaonja kama omena.
Allah!
Kweli njugu na nyama ni kitu moja.
Get out!
Unajua sijaelewa kwa nini. Lakini hiyo sio yenye imenileta hapa. Ushai notice ukikula njugu na mtu akule omena, kula tu kitu moja.
Allah!
Ama kula nyama ya nguruwe.
What do you say?
Unajua ni kwa nini? Omena iko kwa maji. Na njugu inapandwa tu kwa mchanga. Na maji yenyewe iko kwa mchanga. Sasa hiyo tu ni kitu moja.
Allah!
Shika hivi ukajiuliza, mbona watu wengi Kenya hawana kazi? Unajua ni kwa nini? Watu wenye wako na pesa mingi hawana idea.
What do you say?
Hiyo idea hawana pesa.
Allah!
Hapo ndo opportunity inapoteanga. Sometimes nakaa hivi najiuliza, mimi kama singekuwa Mkenya ningekuwa mtu wa aina gani? Unajua Kenya siku zingine unakuanga na mambo ya funny funny sana yenye hata unaweza elewa. Sasa nikuulize, mimi nilizaliwa Kenya, nikalelewa Kenya. Sasa hii nikasomea Kenya, kila kitu nafanya Kenya. Yaani siwezi hata toka niende Malawi ama niende Rift Valley. Juu nimetoka na hii Kenya.
Hey!
Kuzaliwa Kenya, kulelewa Kenya, kusoma Kenya, kazi hapo kwa kazi hapana. Kenya hakuna kazi. Kwanza
What do you say?
Pata kazi lazima kwanza uchague. Najua huku kuna kazi kila mtu anakuanga anafanya lakini halipangwi. Kwa nini? Najua siku hizi kutafuta kazi pia ni kazi.
Allah!
Sasa lazima uamke saa 11 asubuhi. Uende ukatafute kazi na ukose kupata.
Allah!
Siku inaisha. The next day. Unafanya hivyo hivyo. Hakuna mtu atakuuliza. Hapo ndo una realize kweli maisha ni ngumu. Lakini unachagua viongozi, manifesto ni kila kijana atapata kazi. Kwani hao vijana wanapatanga kazi wanazeeka ama?
Allah!
Kijana kazi yenyewe sijaipata. Najiulizanga kwani nilikosea wapi? Nimekaa sana nikingoja kazi. Sipatangi.
Allah!
Kwani wanapata kazi wanakuanga wametoka wapi? Ama ni dual citizenship, mimi si Mkenya. Mimi nilijipata Kenya lakini sikujua kama mimi ni Mkenya. Na mtajua mimi ni Mkenya, walai hata mimi nitakuwa dual citizenship. Hiyo dual citizenship ni Wakenya tu peke yao, si ya watu wengine. Kenya. Kwanza hii Kenya na venye iko hata mimi sielewi. Juu siku hizi unapata watu wako na degree lakini wanafanya kazi ya kujenga.
Allah!
Mwingine ako na PHQ, PH, PhD, PhD, lakini ni koroka. Mwingine watisi wa kuuza omena na masters lakini hana kazi.
Allah!
Sasa mtu wa class 2 kama mimi mwenye hajaifikiwa na hii masomo ya CBC anasaidika na nini?
Hiyo kazi ya hoteli huwezi pata. Hiyo kazi ya waiter pale ni ngumu sana. Na lazima ujikakamue vizuri. Uende ukiwa umepiga suti yenye hauna. Uende ufikirie hivyo. Ngoja kupata kazi ukuje jioni. Utakula nini? Hapo hata mimi sielewi utakula nini. Wewe umejaribu unajaribu Nairobi bana. Wa. Maisha kuna venye ipeleki mtu. Nataka iangaliwe vizuri, iangalie vizuri. Hii maisha kuna venye bana. Mtu ako kazi. Ukimwitisha pesa anasema amesota. Saa hizi tutatoa pesa wapi na hatuna kazi? Alafu hawa KRA ni wa wapi? Wanakuitisha pesa na hufanyangi kazi. Kwani wanakuanga wametumwa na nani?
Allah!
Hata mimi hapo sielewi.
What do you say?
Eh, kabisa kabisa. Hapo hata sijui kwa nini. Ama hizi njugu ndo zinanionyesha vitu zingine. Wala mimi sielewi. Hizi njugu ni ngapi? Kuna baridi. Nitoe koti baridi.
Allah!
Hiyo baridi kuna venye nipeleke vizuri. Kuna baridi unavaa koti mingi. Naanza kushindwa kwani nini mbaya na wewe? Hausaidiki ufanyi nini? Unafanya tu ni kusota. Anyway, yote ni sawa. Acha niende hivyo. Acha nikatafute kazi, kukaa chini